Naifahamu, ndo maana naviuza.
Okay, mimi kuna kitu kimoja nataka unisaidie tu. Kuna kitu kimoja kinaitwa mdalasini. Mdalasini wenyewe ndio uko wapi?
Mdalasini wapo.
Aha, huu ndio mdalasini. Aha, wewe unapokuwa unauza na nafikiri wewe pia huwa unakwenda kujumua. Kwa unapojumua unajumua mdalasini na unapomuuzia mteja unamuuzia mdalasini. Lakini je, unafahamu nini hasa kazi ya mdalasini?
Kazi ya mdalasini naifahamu. Mdalasini kazi yake especially kwa ajili ya kupikia pilau, unaweza ukatengezea kwenye chai, yani inakuwa kama viungo kwenye vyakula yani.
Kwa kazi kubwa ya mdalasini ni kiungo kwenye chakula. Labda nje ya kuwa kiungo katika chakula, mdalasini kazi yake nyingine ni nini?
Hii inasaidia hata kwenye tiba kwa madawa hivi. Kama hivi vidonda vya tumbo huwa wanatumia vile vile kwenye matumizi yake.
Kwa huwa inatumika katika tiba za vidonda vya tumbo, lakini pia ni kiungo. Kwa kazi kubwa hasa ambayo wewe unafikiri watu wakija hapa kununua mdalasini inakuwa ni kwa ajili ya nini?
Matumizi ya kupikia pilau na chai.
Ni kwa ajili ya pilau tu na chai. Niliwahi kupata story kwamba kuna mdalasini wa aina mbili.
Ndio.
Ambao
Upo wa India, ipo kama aina tatu au nne. Upo wa India, Zanzibar, Tanga na Morogoro.
Okay. Kwa hiyo na katika bei vinatofautiana.
Bei zinatofautiana.
Mimi hapa nataka kuja kununua mdalasini kama huu hapa, niko hapa niloshika. Huu ni bei gani?
Huu 2500 robo hiyo. Wa Tanga.
2500 ambayo ni robo. Kwa kazi kubwa ya mdalasini hasa ni nini? Ni hiyo tu viungo, hakuna kazi nyingine zaidi ya kutibu tumbo.
Ndio hivyo, ni kama nilivyokuambia.
Mdalasini ni viungo ambavyo unaweza kuvitumia katika kupika chai au mboga, na wengine huwa wanatumia kama dawa.
Ni katika mboga na wengine wanatumia kama dawa. Hasa kwako wewe, mdalasini ina kazi gani?
Mimi kwangu ni kama ninatumia kwenye chai mara nyingi, na ninapopika chai yangu ni lazima niweke mdalasini kwa sababu inanipa ladha ya kupenda kuendelea kula mara kwa mara chai, kunywa mara kwa mara.
Kwa pasipo mdalasini wewe chai kwako hapana.
Kwa kweli nimeshazoea, naona nikinywa na mdalasini ndo najisikia vizuri, natulia na napata kile ambacho nashiba, kwa sababu nimekula kitu ambacho nakipenda mwenyewe, nimeweka na viungo ndani yake.
Okay. Kwa hiyo nje ya matumizi ya mdalasini katika chai kuna matumizi gani mengine hapa haswa ambayo unayatumia nyumbani mdalasini?
Naweza kupikia pilau. Ninapopika pilau lazima nichanganye na mdalasini. Pia kwa mfano mimi mwenyewe nimeumwa mafua, naweza nikachukua mdalasini nikachanganya na ndimu, nikachanganya na nini tangawizi, nikaitengeneza ikawa juisi nikanywa, inaniondolea hali ile ya kupiga chafya mara kwa mara.
Okay, kwa hiyo nje kwa kimoja haswa kwako mdalasini ni kiungo, lakini cha pili pia unautegemea mdalasini kama dawa.
Ndio, nategemea mdalasini kama dawa, lakini si kwamba naenda kwa mtu kuchukua dawa. Ninapokuja sokoni nanunua mdalasini yangu nikijua kwamba ninaumwa mafua, sawa. Nafika nyumbani kwangu nachemsha mdalasini, nachukua tangawizi zangu nazitengeneza, naweka, natengeneza juisi nzito na kunywa.
Kwa juisi yako mdalasini pamoja na tangawizi.
Pamoja na tangawizi.
Na mafua unapona kabisa.
Napona kabisa.
Mdalasini uko design kama tatu. Kuna Morogoro, kuna Watanga na hapa wa Komoro au wanaita wenyewe mdalasini wa India. Mdalasini katika mwili wa mwanadamu unasaidia vitu vitatu. Kwa mfano kama huu hapa. Huu haruhusiwi mwanadamu aina yote anaumwa kisukari. Kula huu ina maana unazidisha chemical za sukari ndani ya mwili. Kwa hiyo huu wa India una asili ya sukari. Kwa hiyo asilimia nyingi sana wanapokuja mnunuzi tunamuuliza, wewe unataka wa chai au unataka wa nini? Anambia mimi nataka wa chai. Anapotaka wa chai tunamuuliza, unataka wa chai unajisikiaje katika asilimia ya mwili wako jinsi ulivyo? Unatumia tu kama chai, kama kutumia tu kawaida, au unataka kutumia kama mazingira ya dawa? Anambia natumia kama kawaida, huwa tunampa huo mtamu mtamu. Lakini kama anaumwa kisukari tunakuwa tunampa huo wa Morogoro au wa Tanga, tunamziwia kwamba asipate sukari. Huu pia vile vile ni dawa ambayo inakwenda ndani ya figo, baadhi ya chembe chembe fulani ambazo zinasababisha na sukari baada ya mlo mwingi sana baada ya kula binadamu, sukari huwa inabaki sehemu za mwili, ndani ya mapafu, ndani ya nini, ndani ya maini na filigisi. Kwa hiyo inapochuja na maji anapokunywa kwa wingi inamsaidia mwanadamu kuondoa ile sukari.
Lakini anapokuwa baili wa kunywa maji, maana yake bado kemikali za sukari zinabaki ndani ya mwili wake, ina affect baada ya muda mrefu. Mdalasini huwa inakuwa kama vile ni burudani, kwa sababu kwa mfano mtu anapopika chai yake anataka kila kitu kienee, maziwa, iliki, mdalasini na nini na nini. Kwa hiyo hivi anaingiza kwa ajili ya mnuko ndani ya chai, kama ni kiungo.
Kwa ni kiungo.
Na mtu huyu 90% huwa anatumia huu wa India, ndio unamfanya kwamba unukishe chai yake inukie sana. Kazi nyingine mdalasini inazuia figo kushusha maji kwa wingi sana, ambayo kila muda mtu akona chooni kukojoa, maana mtu akona chooni kukojoa. Kwa hiyo huu tunampa huu wa Morogoro au wa Tanga, unamsaidia kumchuja baadhi ya sukari, kama vile nilivyosema mara ya kwanza kwamba anakuwa haendi sana chooni. Kwa hiyo unapomuuza mteja unamuuza kwa ajili ya chakula tu au kwa ajili ya matibabu. Mimi nawalenga sana watu wa sampuli mbili. Sampuli ya kwanza ambao wanaohitaji msaada kama dawa. Huwa tunafahamishana vizuri, tunaelekezana vizuri kama wale wafanyabiashara wateja wangu. Kwa wengine wanakuwa wa kudumu sasa. Namuuza kabisa kwamba wewe huu mti hii chai uliwahi kutumia kwa muda gani? Naomba nimetumia kwa muda fulani, basi achana nayo chai hiyo. Tumia chai hii, tumia mti huu, mti huu sile. La pili nalenga sana ni wafanya watu wa mashughuli, kwa vile kama wapika pilau mahotelini au wapika pilau wa mitaani au wenye wengine wanatoa sadaka zao tu msikitini nini, yani ghafla ghafla tu za kawaida. Kwa hiyo watu wawili huwa nawalenga.